Mabadiliko ya benchi la ufundi kwa upande wa Simba ni mabadiliko ambayo usually timing yake haikuwa sahihi kwa sababu timu ipo kwenye mashindano, ligi ndio kwanza hata katikati haijakaribia, haijafika. Kwa hiyo kocha anayekuja obviously anakuja kuanza moja, atapangua kikosi cha kwanza, atapangua falsafa, atakuja na imani zake, atakuja na matamanio yake, atakuja na kile ambacho yeye anajua ndio mpira unavyopaswa kuchezwa, tofauti na ilivyokuwa kwa Patrick Aussems. Kwa hiyo normally kwenye ligi ambayo ina ushindani Simba wangesafa labda kwa siku mbili tatu, kwa sababu siku zote inahitaji kuadapt kitu kipya, unahitaji muda. Sasa mahali ambako labda Simba wanaweza wasiathirike sana, kwanza ni timu yao. Simba wamekuwa na timu bora kwa maana ya quality ya wachezaji na timu imekaa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia kuna tofauti kubwa sana in terms of quality kati yao na wale ambao unategemea wawe challengers wa karibu wa Simba, the likes of Yanga, the likes of Azam. Yanga ndio hao wachezaji wana terminate mikataba, kwa hiyo nafikiri inaweza ikawasaidia sana kwa maana kwamba matokeo hayatosafa, kwa sababu tusisahau kwamba Simba haijamfukuza kocha kwa sababu ya matokeo. Kocha ameiacha timu inapata matokeo mazuri, wanaongoza ligi, wao ni mabingwa watetezi wa ligi. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana ambayo inaweza kutokea, na sababu kubwa ni upinzani ambao labda unaweza kusema haulingani na quality ambayo Simba wanayo. Hakuna anayejua wazi zaidi ya wale watu ambao wanakaa kwenye bodi ya Simba. Wao wanafahamu Patrick alikosea wapi. Of course kikubwa ni inaonekana tu kwamba walikuwa hawaamini, yani hawafanani sana katika mtazamo. Yani kuna vitu vingi mpaka muda Aussems anaondoka, ukifuatilia yale aliyozungumzwa dhidi yake na yale ambayo yeye amezungumza dhidi ya ile timu, unaona kabisa kwamba kuna vitu walikuwa wanapishana kimtazamo, which ni kitu cha kawaida, binadamu hawafanani kimtazamo. Moja ya vitu ambavyo mimi labda naweza kusema kwamba vimeni disappoint kuhusu Simba, especially kwa upande wa viongozi wao, ni jinsi ambavyo wamembadmouth huyu kocha. Yani baada ya yeye kuondoka, of course unajua na yeye mwenyewe kuna baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri sana amezungumza ambavyo labda vinaweza vikawa expose baadhi ya viongozi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida both parties walitakiwa wawe professional zaidi, ile professional courtesy au ile heshima ya professionalism ya kiuweledi iendelee kuwepo, kwamba mmeshindwa kuendelea pamoja, lakini isitokee mazingira kwamba wewe unazungumza sana mabaya kuhusu wenzio na wenzio wanazungumza sana mabaya kuhusu wewe, kwa sababu mwisho wa siku kwenye dunia ya mpira tumeshuhudia makocha wanafukuzwa, wanarudi kwenye timu hiyo hiyo, so who knows, kesho kutwa wanaweza wakaja viongozi wengine Simba wakaonelea kwamba Patrick Aussems ni kocha mzuri, wakamrudisha. Sasa wewe umeshazungumza mabaya kuhusu Simba na unahitaji ajira, labda unauweka uso wako wapi? Kwa hiyo nafikiri both parties in terms of uongozi pamoja na yeye mwenyewe Aussems, kuna vitu ambavyo hawakuweka professional courtesy mbele wakati wana part ways. Wangeweza kuweka heshima mbele na kutozungumza sana yale ambayo yalikuwa yanaendelea behind the scenes, kwa sababu ndio dunia ya kiuweledi inavyopaswa kuwa handled. Makocha wanaotoka ugenini, makocha wanaotoka Europe, mara nyingi huwa, kwa mfano ikitokea yeye amepata timu nyingine na anataka kuondoka, mara nyingi huwa wana kawaida ile ya kuondoka kazini bila taarifa, kwa sababu anajua hilo ni kosa ambalo litamsababisha yeye afukuzwe kazi, na akifukuzwa kazi inakuwa win-win situation kwake kwamba atalipwa fidia, lakini ataenda kupata kazi mpya huko. Kwa hiyo kama kweli alikwenda sehemu, sidhani kama ilikuwa Tottenham. Tottenham nafikiri wana demand makocha ambao wako level ya juu kidogo kuliko Aussems, with all due respects. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa Tottenham, lakini ilizungumzwa kwamba kuna sehemu ambako alikwenda kufanya interviews, na kama alifanya hivyo kweli alikosea, lakini mpaka sasa hivi hakuna verification yoyote ambayo tunaweza kuipata, kwa sababu tulisikia kwamba ni Polokwane City, lakini matokeo yake yamekwenda kocha mwingine huko. Tulisikia ni Orlando Pirates, lakini nako matokeo yake pia amekwenda kocha mwingine. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukadismiss hiyo story kwamba sio kweli, lakini hatuwezi kujua ukweli zaidi ya wao wenyewe Simba na yeye mwenyewe Patrick Aussems. Nafikiri benchi zima la ufundi kwa muda wote ambao umepita tunaweza kusema kwamba limefanya kazi nzuri, kwa sababu mimi nawakumbusha pale pale tu kwamba Simba imepata haijamfukuza kocha kwa sababu ya matokeo mabaya. Tumeona matokeo mazuri yamekuwa yakipatikana na haikuwa kocha peke yake bali hata wasaidizi wake ambao Kitambi ni mmoja wapo. Kwa hiyo Obviously ile collective responsibility inakwenda mpaka kwake kwamba na yeye alikuwa anafanya kazi nzuri, lakini nafikiri ushauri binafsi kwake baada ya na yeye kupart ways na Simba, it's high time na yeye ajijaribu kama kocha mkuu. Of course Watanzania tulimfahamu Kitambi akiajiriwa kama kocha Ndanda. Baada ya hapo alikuwa assistant kwenye timu za Azam na baadaye Simba na kwingineko. Nafikiri it's high time awe kocha mkuu kwa sababu ana vyeti ambavyo vinatosha kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo it's high time na yeye ajichallenge kama kocha mkuu kwa sababu ni mtu ambaye tunahitaji kuona uwezo wake at a consistent level, kwa sababu ni mmoja kati ya makocha ambao wanaheshimika kitanzania. Kwanza ana umri mdogo, lakini pia ana mtazamo ambao unaendana na soka la kisasa. Kwa hiyo ni muda sahihi kwa yeye kuwa kocha mkuu na kuachana na hizi habari za kuwa kocha msaidizi. Ni kawaida timu yoyote ikikosa key players performance haitokuwa nzuri, lakini pia key players wakiwa wanakosa watu ambao wamezoea kucheza nao, timu haiperform. Kwa hiyo hata hiyo ina apply kwa Kagere pia kwamba tumeona kwa mfano msimu uliopita Kagere aliamua mechi nyingi sana kubwa, mechi dhidi ya Yanga, mechi dhidi ya Ahli hapa, na mfano hizo mechi mbili pasi zilikuwa za John Bocco. Kwa hiyo unaona kwamba ile attacking unit ilikuwa inafaidika kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ameondoka Okwi, lakini Bocco pia amekuwa injured. Unaona kwamba Simba magoli yamepungua tofauti na msimu uliopita, na kuna kitu fulani ambacho unaweza kuona kimepungua japo matokeo yameendelea kupatikana. Na uzuri ni kwamba mtu kama Miraji ame step up na kufill role ya kucomplement mabao ya Kagere the same way ambavyo mtu kama Okwi au Bocco alikuwa anafanya. Kwa hiyo Bocco akirudi, unaweza ukategemea sasa Simba watakuwa wamerejewa na ule utatu wao ambao walikuwa nao msimu uliopita.